Lord of His mercy.
Konde boy. It's Kelpie Vibes.
Everybody, the body, body, the body, the body, Oluwa bana today. Life na chop make I chop. See I wanna touch and you want make I touch. Baby, oh, but you want make I talk.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Naweza kusema kwamba ukisikia habari za ndani kabisa, basi hii ni habari ya ndani, yaani katika mambo ambayo yalikuwa ni siri nzito, basi hii bwana ni siri nzito sana. So kuwa nami mwanzo mpaka mwisho niweze kukuelezea kwamba hii ngoma inatoka lini na imezua mzozo kidogo kwa watu wa karibu kabisa wa Harmonize kuhusiana na release au kuachiwa kwa hii ngoma kwa mujibu ambavyo tarehe zilivyokuwa zimepangwa na utaratibu jinsi ulivyokuwa katika swala zima la kuachia track hiyo hapo. Hiyo ni track ya moto kabisa, nadhani ushasikia vionjo vya hapa na pale, lakini hii track imevuja kipande hicho kidogo tu, na nikaona nikupe hiyo radha au hicho kionjo uweze kusikiliza ujue kabisa kwamba Harmonize bwana ameshapika tayari ngoma mpya kabisa na Burna Boy, msanii ambaye sasa hivi ni A-list celebrity in the world. Nikisema kwamba ni A-list celebrity namaanisha kwamba Burna Boy bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanalipwa fedha nyingi sana kwenye swala zima la kuperform, ni almost more than $1 million ambazo sasa na bilioni 2.4 za Kitanzania kwa show moja. Hivyo ndivyo anavyolipwa sasa hivi Burna Boy, more than $1 million za Kimarekani ambao ni sawasawa na fedha za Kitanzania 2.4 billion. So ukiachana na hiyo price ambayo Burna Boy analipwa kutokana na ubora au range ambayo rank ambayo sasa hivi yupo katika mziki kwa upande wa duniani kwa ujumla, Burna Boy ameshavunja rekodi nyingi sana. Huyu jamaa ameshachukua Grammy Awards kadhaa, sio moja, kama mbili au tatu hivi kama sikosei. Ni kwamba album zake zimeshachukua tunzo kubwa duniani za mziki zenye heshima zaidi, nazungumzia tunzo za Grammy. Lakini pia vile vile Burna Boy ndo msanii wa kwanza kabisa kujaza Oxygen Arena. Ukiachana tu na kujaza Oxygen Arena ambayo inaingiza watu 23,000 mule ndani jijini London, Uingereza, lakini pia vile vile Burna Boy amejaza ukumbi kama Michael Jackson ambao unaingiza jumla ya watu 84,000. Naelewa bwana, 84,000, yani ni umati wa watu umejaa. Jamaa ameperform katika kumbi kama hizo, yani the way mithili ya Michael Jackson enzi zake za uhai. Unaona bwana, ukiachana na hilo, Burna Boy ameperform katika fainali za mpira wa miguu football UEFA kule huko huko Ulaya. So huyu jamaa bwana ni ashikiki, lakini kitu ambacho ni very unique ambacho Harmonize amepata bahati ni kwamba huyu jamaa ni rafiki yake wa karibu. Umeona bwana, yani Burna Boy na Harmonize ni mtu na mwanae, na hata Burna Boy wakati anafanya interview kule Marekani katika redio inaitwa Sway in the Morning, ni kwamba alimtaja Harmonize akasema kwamba yeye ana rock sana na wasanii wenzie kutoka Afrika na kutoka pande tofauti tofauti za bara la Afrika. Akasema kwamba kuna watu kama vile wakina Wizkid ambao ni kama ndugu zake. Akasema kwamba kule South Africa aliwataja wakina AKA ambao sasa hivi wamefariki, wale wote ni wanaye, wakina watu wengi sana kutoka kule South Africa amewataja ni washikaji zake. Lakini kwa upande wa East side of Africa, yani upande wa Afrika Mashariki sasa huku East Africa, amesema kwamba yeye ana rock sana na mwanaye ambaye ni Harmonize. So hiyo inaeleweka kabisa kwamba Harmonize bwana ni moja kati ya watu ambao Burna Boy anawakubali. Hata Harmonize wakati anapitia changamoto mpaka akaenda kuzungumza na kulia pale airport, Burna Boy alimpost na akamwambia kwamba stay strong brother, yani kuwa imara, simama imara. Na kipindi hicho tayari Burna Boy alishakuwa anafanya vitu vikubwa sana duniani. So ukaribu wa Harmonize na Burna Boy bado uko pale pale, hususan sasa hivi kila mtu yuko very independently. Harmonize yuko very independent, yani sasa hivi Harmonize ni kwamba yuko ni anajisimamia mwenyewe, tunaweza kusema hivyo, hayuko chini ya lebo kama vile WCB. Hapo before ilikuwa inamzuia kwenda kuperform au kuwa karibu sana na Burna Boy. Sasa hivi yuko huru, kwa hiyo urafiki wao ni kama vile umeimarika zaidi. Sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba huu wimbo bwana ilitakiwa utoke katika album ambayo inafuata. Harmonize ameshaachia album tatu, sawa? Ameachia Afro East, ameachia album inaenda kwa jina la High School, ameachia album inaenda kwa jina la Made for Us. Sasa kuna album nyingine inakuja ambayo inakuwa ni ya nne. Katika hiyo album sasa ndo hii ngoma ambayo ameshirikiana na Burna Boy inatakiwa iwepo. Sasa watu wa karibu wa Harmonize, Team Konde Gang wenyewe wamemind, wamepanic, wamechukia, wanataka hii ngoma itoke kama single.
Unanielewa? Yaani team Konde Gang wanataka hii ngoma itoke kama single, yani isitoke kwenye album kwa sababu album haitoki leo wala kesho, tutasubiri sana. Sasa team Konde Gang bwana anakuambia kwamba hii ngoma bwana hawataki kabisa kusubiri, wanataka wafanye fujo. Hii benga iachiwe as soon as possible. Na humo ndani bwana kuna sauti ya BURNA Boy, na BURNA Boy ameumiza kweli kweli. Yani umeona alivyoondoka na hiyo beat, alafu nadhani umeona pia ameimba mpaka Kiswahili humo ndani. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba hii ngoma ikitoka itakuwa benga. Ndio maana nakwambia kwamba Harmonize bwana ana mawe mengi tu ameyaficha ndani, na sio kwamba ana ngoma hii tu na BURNA Boy. Kwa mujibu wa Konde Boy alishawahi kuweka wazi kwamba ana ngoma 4 na BURNA Boy ambazo bado hazijatoka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hizi ngoma wakiamua kwamba wazifanyie remastering, yani wazirudishe kidogo, wazifanyie mixing, waziwekee baadhi ya vionjo vya hapa na pale ili ziweze kwenda na wakati, kwa sababu hizi ngoma zimerekodiwa muda kidogo. Sasa wakizifanyia hivyo alafu wakishuti video, kwa sababu BURNA Boy tunajua kabisa kwamba ni mshikaji wa Harmonize. BURNA Boy akikubali kushuti video ya hizi ngoma na Harmonize, ujue kabisa Harmonize sio tena Mtanzania kimuziki, lakini ni Mtanzania kwa kuzaliwa Tanzania, lakini kimuziki, yani musically, ni kama amezaliwa mbele. Iwapo kama akifanya hii ngoma ikatoka, alafu akafanya na video kabisa akiwa yuko na BURNA Boy on set, ujue kabisa mzee jamaa ndo ameondoka, kwa sababu macho ya watu wengi sana watataka kujua kwamba huyu kijana tena ni nani ambaye yuko close, ambaye amepata hiyo opportunity ya kufanya kazi na BURNA Boy. BURNA Boy bwana amefanya kazi mpaka na wakina Quavo sasa hivi, amefanya kazi na Sia kutoka Marekani, amefanya kazi na wakina Bad Bunny kutoka ni wa Marekani, lakini hawa jamaa ni wa Mexico kule. Nadhani unafahamu hawa jamaa wanavovutaga views wengi huko mitandaoni, wakina Bad Bunny, wakina Daddy Yankee, unaelewa wale wa Mexico fulani hivi huaga wanatoaga mingoma yao migante na nini, wakina Despacito wale wameshafanya kazi na BURNA Boy mpaka sasa hivi. BURNA Boy amefanya kazi na wasanii wengi mpaka Ed Sheeran wengi sana, unaona. Sasa kila anavyozidi kufanya kazi na wasanii wote hao wakubwa, ina maana kwamba watu wanapata mafollower, anapata watu ambao wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi. Sasa BURNA Boy akifanya kazi, amefanya kazi mpaka na Sidhu Moose Wala, kama unamjua Sidhu Moose Wala, huyu jamaa ni Mhindi na yeye pia ni bonge moja la msanii, unaona. So BURNA Boy umati wote aliokuwa nao, alafu akaja akafanya kazi na Harmonize sasa hivi, unajua kabisa kwamba ni watu wengi sana wanataka kujua Harmonize ni nani, na hapo ndipo tobo lilipo. Harmonize ndo anatoboa hivyo, anaondoka kimataifa zaidi. So hii ngoma watu wengi sana wamesuggest kwamba ingetoka as soon as possible, isije katoka kwenye album, ni bora tu angeitoa kama single sasa hivi ili mji uwake moto. Umeona bwana? So hivyo ndivyo wadau wa Konde Gang walivyosuggest kuhusiana na hii release, kuhusiana na release au mikakati ya kurelease hiyo ngoma ya Harmonize ambayo ameshirikiana na BURNA Boy. So ukiwa kama mdau wewe, kama ungepata nafasi ya kumshauri Harmonize au kusuggest chochote, unahisi kwamba hii ngoma ambayo amefanya na BURNA Boy aitoe kama single anytime soon au itoke kwenye album? Hebu tuambie hapo, wewe una maoni gani? Unaweza ukaweka maoni yako pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.